Wazazi na wageni waliotufikia, waheshimiwa wafanyakazi wa hapa na wanafunzi wa hapa, kwa namna ya pekee wanafunzi wapendwa wanaohitimu siku ya leo na watakaopokea sakramenti. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tumekusanyika hapa kwa nia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wetu wanafunzi wa shule ya Bishop Nkaranga English Medium Nursery and Primary School ambao wanahitimu darasa la 7 na wengine wanahitimu nursery na wengine wanapokea sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa hatima ya masomo ya hao tuliowataja, lakini kumuomba baraka zaidi kwa maendeleo ya masomo yanayofuata. Vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu hao watakaoimarishwa leo katika sakramenti ya kipaimara wakashuhudie imani yao kwa njia ya maisha yao. Wanaohitimu darasa la 7 tunawaombea ni wanafunzi 21, wanaohitimu nursery wanafunzi 16, watakaopokea sakramenti ya kipaimara wanafunzi 33, na atapokea Ekaristi Takatifu mwanafunzi mmoja. Hao ndio tunawaleta mbele ya Mwenyezi Mungu katika ushirikiano wetu ndani ya ibada hii takatifu ya misa, awabariki na kuwaongoza. Baba, karibu tuongoze kwenye ibada takatifu ya misa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Ndugu
Zangu, sikiliza
Wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tumhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao wamwitao Wayahudi, kwa
Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Waga nafurahi kwa sababu ananifundisha kitu kimoja, kwamba mtumikieni Mungu kwa wote tungekuwa tunafurahi kama hivyo. Mtumikieni Mungu kwa Baba Paroko na mkurugenzi, Baba Inosenti msaidizi wako, wageni wetu, Baba Revocatus, tuna mhasibu mkuu msaidizi hapa kutoka jimboni, tuna Eustachius Mwijage, basi karibuni sana. Nadhani sijasahau mtu yeyote. Walimu, wazazi, makatekista wetu, Frateri yuko hapo, vijana wetu ambao ndio wametuleta hapa, wanaomaliza, wanaoendelea, wahudumu na yeyote ambaye nitakuwa nimesahau. Kristo ndugu zangu, kilichotuleta kila mmoja amekuja na nia nyingi, nyingi tu, ni nyingi kadri ya idadi yetu. Kila mtu amekuja na malengo yake, nia zake nyingi tu kadri ya idadi yetu, lakini nia inayopaswa kutuunganisha, tumekuja kuenzi upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tumekuja kuenzi upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba Mungu anampenda mwanadamu. Anafika mahali fulani anasema, we mwanadamu, nikupende namna gani? Kuna chochote ambacho umeniomba sikukupatia? Mungu anampenda mwanadamu. Kila mara anamkimbilia mwanadamu, wengine wanamkimbia, lakini Mungu anampenda mwanadamu. Ni Mungu huyo huyo aliyeweka sakramenti ya kipaimara, kwamba Mungu mwanadamu asiende peke yake, aongozwe na Roho Mtakatifu, akamilike, awe shujaa, afanye maajabu kutokana na nguvu Roho Mtakatifu ambazo ziko ndani yake. Na kwa namna ya pekee vijana wetu watapokea kipaimara kuanza Pentekoste mpya. Pentekoste mpya. Sala yetu ni kwamba Roho Mtakatifu afanye maajabu katika maisha yao. Ndiyo sala yetu. Ukiangalia historia ya mitume, watu ambao walikuwa wa kawaida, wavuvi, hawana kisomo chochote, imani ya wasiwasi, mpaka Bwana Yesu anawaambia hiki na wala hakielewi, anakamatwa, anakimbia, Bwana. Lakini Pentekoste ilipoingia wakawa mashujaa, wakawa watu wa pekee, wanaongea mpaka kushinda busara ya dunia hii, wanakuwa mashujaa mpaka wanamwambia Herode kwamba sisi hatuwezi kutomtii Mungu tukamtii mwanadamu, haiwezekani. Unachotaka kufanya ufanye, lakini sisi tutamhubiri Kristo ambaye tunamfahamu, tumekula naye, tumemgusa, tumemsikia. Huyo ndio tutakufa pamoja naye. Ushujaa ndio sala yetu ambaye sasa tunaombea vijana ambao wanakuja kupokea Pentekoste mpya. Roho Mtakatifu afanye maajabu katika maisha yao, wakamilika katika Ukristo wao. Basi ndio kitu cha kwanza hichi ambacho tunashuhudia upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba anampatia Roho Mtakatifu aweze kumtumikia kwa namna ya pekee. Mungu anajua kwamba njia yetu ni ndefu, maisha yetu ni magumu, na hasa ya imani, kwamba wewe mwanadamu usiende peke yako, Roho Mtakatifu ni huyu akusaidie. Basi kumbe tunawapongeza vijana hao 33 ambao wamekuja kwa ajili ya kipaimara. Kipaimara. Unafahamu kipaimara? Sasa mnakuja kuwa vipa imara. Kipaimara. Mfano wa kwanza kwamba Mungu anatupenda, ametujalia Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu ametujalia vijana hawa. Ndio Roho huyo huyo anayewafanya wapende shule. Huwezi kufanya chochote kizuri bila nguvu za Mungu. Mwaka wa darasa la saba ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni upendo wa Mungu, kwamba baadhi yetu hawa darasa la saba amewafanya wakapenda elimu, na matokeo yake ndiyo hayo ambayo tunayashuhudia leo hii. Ni Mungu ambaye amewaongoza kwa miaka hiyo 7. Sio peke yako, ni nguvu za Mungu. Inawezekana unapoangalia nyuma Ukaona chekechea, sijui darasa la ngapi, darasa la ngapi, darasa la ngapi. Sasa unajikuta darasa la saba ni kama mtu ambaye umepanda mlima Kilimanjaro, uko kileleni, unaangalia ulipopita, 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 mpaka unatetemeka. Ni kazi ya Mungu, ni Mungu. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwa upendo wake kwa vijana wetu hao. Mungu asante, Mungu asante. Darasa la saba si mchezo, wengine hawakuweza kufika, nyinyi mmefika, tunamshukuru Mungu. Mtu asiye akasema kwamba darasa la saba ni mchezo, si mchezo. Hata wale ambao wamekuwepo wako vyuo vikuu ama wamemaliza, anapita darasa la saba. Darasa la saba sio mchezo, huwezi kuruka, hakuna njia mkato, lazima upite hapo. Kumbe huyu ambaye amewawezesha mkafika darasa la saba, jamani, Mungu asante, Mungu asante. Mtoto wangu yawe mazuri, ndio zawadi ambayo unaweza kumpatia mzazi, ndio zawadi ambayo unaweza kumpatia mzazi. Basi wazazi tunawashukuru sana, na walimu, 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 mlipoingia hapa naweza nikawafananisha na Mungu. Hamkujua kuongea, sasa mnaongea Kiingereza mpaka naogopa. Mnaongea Kiingereza mpaka unanishinda. Msichoke kutenda wema, kwa sababu zawadi yenu ni kubwa huko mbinguni. Tafuta ile zawadi ya mbinguni, ndiyo ina thamani kuliko za kawaida hizi. Kumbe walimu tunawashukuru sana, walimu tunawashukuru sana. Na kuna wengine ambao si wazazi, lakini wamewawezesha, labda kaka yako, labda baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, wote hao wajisikie hapo kwamba na wenyewe tunawashukuru. Na wahudumu je? Wahudumu je? Wahudumu wote na walinzi na wapishi na wafanyakazi wanaotengeneza mazingira, wote wote wote. Kama asingekuwepo mungekuwa mnaona tofauti, lakini kwa sababu upo, kwa sababu wapo, unayo kilikwenda kilikwenda kilikwenda, tunatoka darasani tunakuta chakula, tunakwenda wapi, mpira umeshatayarishwa, vitu gani, huwezi kujua. Wasipokuwepo mambo yangekuwa nani? Yangekwama. Hapo ndipo ungetambua kwamba kweli wahudumu hao tunawahitaji. Asanteni, asante Mungu. Usije ukatulia kwamba au umeukata bwana, umetoboa bwana nini? Darasa la saba, la 12, 14, digrii ya kwanza, digrii ya pili, Bushanga Kashani. Tunakoelekea Tunafikia mambo ya digrii tatu, tunafikia mambo ya uprofesa, ndiko tunakoelekea. Tuko kwenye sayansi, tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia, ndiko tunakoelekea huko. Kumbe uwe na hamu ya kusoma. Sikia vizuri. Hasa mimi nimesomea Ngarama, hata nakuongeza na furahi. Nimekuja na katekista, tukawa tunaongea tunaongea, akasema Father, akasema Father, akasema siku mbili zilizopita, akasema wameniibia mbuzi, mbuzi wake ameibwa. Akuibiwa, ameibwa. Mbuzi anaibwa, sio kuibiwa. Basi akasema sasa mpaka najiuliza, hiyo ni dalili ya kukata tamaa katika maisha. Basi ndugu zangu, niachie hapo, lakini muone tumehangaika kufika hapa. Tena mtafute shule, hii shule nzuri kabisa, gharama. Mtu unakuja unatulia, hakuna magari ya kuwasumbua, hakuna viwanda, hakuna pako, umetulia. Yaani mtu usiposhinda hapa gharama, hata wakupeleke wapi unashindwa tu. Pametulia, mazingira mazuri, unaweza ukawa chini ya mti hapo ukasoma, pametulia. Wasomi wanapenda nafasi kama hizi ambazo zimetulia. Jamani, mlete watoto wenu Ngarama, pametulia, ni pazuri, hakuna magari ya kusumbua watu, hakuna makelele, hakuna muziki, hakuna vitu gani, pametulia. Basi ndugu zangu, tunawatakia kila kilicho chema. Amesema Mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo.
Likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Ulimwenguni. Bwana, tujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ee Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukitaka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Utusikilize kwa wema sala zetu, utujalie kila ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na kuimbia kwa ujali, tukipaza sauti na kusema tuimbe.
Mtakatifu,
Takatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifua, wala huachi kukusanya watu kwako, ili kama wewe ndio hata matendo yake, dhabihu safi itolewe kwa ajili yako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyu huyu, ili viwe mwili na damu za mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa alitoa mkate na akaushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye ndiye kafara ambayo ilitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wako huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Jovitus Francis Mwijage, maaskofu wastaafu Desiderius Rwoma na Methodius Kaini, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ni mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Bwana. Ni pamoja.
Sala ya kutamani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.